Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kwanza na kwepa mitandao kwa sababu usiamue kitu, usizungumze kitu ukiwa na umo kwenye hasira au furaha sana. Usifanye hivyo. Kwa unakaa unaangalia namna kudili nayo, ndio ukubwa, ndio kukua. Na nashukuru timu inayonizunguka, watu wananizunguka wanishauri pia vizuri. Unajua ungekuwa mtu mwehu kama vile TV ya kufungiwa, ungeweza kwenda kuongea vitu vya hovyo, kuhisi kama unaonewa, kuna kama hii serikali vipi, mbona mimi nimejitoa, nimefanya hivi, kijana mwema. Lakini ukikaa kutazama kwa jicho lingine unaona kabisa kama watu wana nia njema, wanataka wewe radio yako au TV yako iwe perfect zaidi, wanataka uendelee na kutengeneza misingi iliyokuwa sahihi. So ni kuchukua kitu katika positive way na kukifanyia kazi. Ya kuliko
Okay.
Okay.
of course sometimes inachanganya. Mimi nisha kupitiaga vitu vikanichanganya nikatamani kunywa sumu.
No.
Mimi nishapitia.
Eh bana.
Hey.
Really?
Nishapitia vitu. I was talking to Jamal jana tu, nilikuwa namwambia, nikamwambia mimi nishakutana na tatizo hili likanifikia, nikaona da, mbona kama watu wanikomoa sana. Sasa acha mimi ninywe sumu wao enjoy.
Eh bana.
Lakini nikakaa nikaona kama hivi nikawape msemo kweli. Nikaona wewe naingia tena upambanoni. Kwa sababu mimi najitahidi sana kuishi katika njia iliyokuwa njema. Sana mimi sipendi ugomvi na mtu, sipendi kumkera mtu, sipendi. Napenda nipatage riziki yangu katika njia iliyokuwa safi na sahihi.
I think before you go on, hapo kuna disclaimer au kuna message ya kufika kwa vijana. Kunywa sumu au kutaka kupoteza uhai wako sio kitu poa, sio kitu fresh kabisa.
Sio mwisho wa kutatua tatizo.
Yeah.
Yes. Wasifanye hivyo. Mimi nazungumza kwa mimi tulitokea muda huo ni kitu kiliniumiza, lakini mimi unajua mimi napenda kuishi na watu vizuri sana. Napendaga niishi, na sipenda ugomvi na mtu, napendaga watu chiki. Ndio maana timu yangu nakaa nao kama familia, yani wasafi, yani watu ambao tunakutana yani mpaka sometimes nasalimiaga na viongozi. Unajua unashindwa kuishi kama kiongozi, sometimes unaishi kama washikaji zako, ndio maana kwa hiyo ikitokea tatizo kwenye kazi inaonekana mimi ndio nimezingua.
Oh yeah.
Napenda kuishi vizuri hivyo. Kwa hiyo ikitokea mtu kan disappoint naumia, naona kama mbona mimi nimeishi naye vizuri.
Oh yeah.
Kwa nifanyie hivyo? Kwani si ungeniambia tungezungumza.
Oh yeah. Again, kuna time nilikwambia nataka nikurudishe nyuma sana. Nataka nisikie kutoka kwako situation inavyoonekana kwenye mitandao iko vipi sasa hivi.
Yes.
Wimbo wako Utanipenda ni kama vile uliyaweka maisha yako moja kwa moja wazi, au ni kama vile sijui uliamka usingizini ndotoni, ndio maana ule wimbo ukaja ukawa unaongea vitu ambavyo baadaye vikatokea.
Kweli.
Ukawa unazungumza kuhusiana na relationship yako na mzazi mwenzako Zari, magazeti ambavyo yataandika na kweli ikaja ikatokea. Hata Harmonize nikimpigia simu ananifokea kama salama, again ikaja ikatokea. Radio, TV, nyimbo zimezima na maneno mengi kwenye mitandao.
Yes. Kweli.
All that ulivyokuwa unavimba mule ndani ni kama ambavyo vimetokea. Umeneja umebaki jina, hanitaki hata tale.
Niko sasa kwa bunge.
Tale mwenye nduki.
It seems like kama vile kuna sijui nini ambacho kinaendelea ambacho watu wengi wanajiuliza, kwa sababu hata Salam katika bio yake pale hakuna tena hizo situations and stuff like that.
Yeah. Abda, sisi Wasafi tuko very strong. Wasafi tuko strong. Of course sometimes tunaimba vitu ambavyo na hii kuna vitu kwenye maisha vinaweza vikatokea au visitokee. Na kama binadamu sometimes nazungumzaga nikiwa na timu yangu, nazungumzaga masuala ya kifo. Wanachukia sana timu yangu nikiwaambia, ananiambia da. Sasa kipekee swala na watoto wangu. Sasa niko namalizia lyrics za nyimbo. Nikafika kipande kile, nikamwambia hapa nimezungumza kuhusiana na wanangu na nini, kwa sababu yeye anamjua Azari, anajua familia yangu. Na kuna kipindi mimi Azari tushare, kuna kipindi moja hivi tulikuwa tuko pamoja. Kuna ilitokea kitu, kuna picha moja ilikuwa kama kwenye swimming, sio anaogelea. Sasa mimi nikatafsiri tofauti, nikapost nime mind. Akanipigia falia akasema usifanye hivyo, so fresh. So anajua situation yangu bila Azari. Akasema kwamba hivyo vitu vinatokea. Hata mimi na mwanangu wa kike nimemwanza kuonana naye juzi tu. Nimekaa takriban miaka 4 sikumuona. Aliniambia hivyo.
Eh bana.
Yeah, aliniambia hivyo Fally. So inatokea sometimes, inaweza sio kwa watu wengine pia. Hususan swala la watoto, hili ni swala ambalo lipo sana. Ndio maana mtu anatakiwa kutumia akili kubwa sana kwenye kukabiliana nalo. Unless otherwise unaweza ukapoteza kabisa watoto au ukatilafiana na mwenzako kuonekana huna akili kwenye jamii.
Okay.
Kuna watu wengine wanajiuliza Diamond ana watoto wangapi? Kwa sababu
Mimi nikwambie ukweli. Inawezekana kama watoto 6. Nakwambia ukweli.
Inawezekana.
Yeah, inawezekana kwa sababu mtoto mmoja Mwanza ambaye of course mama yake mpaka leo amegoma kunigea.
Ndio ile story na Dully, si ndio?
Yeah. Yeah, mama yake mpaka leo amegoma kunigea. Mimi nikajua Latifa ndo mtoto wangu wa kwanza.
Na umezungumza hapa ni wa kwanza.
Lakini juzi kati hapa nimetoa mtoto mwingine kabla ya Latifa. Wa kike pia.
Wa kike pia.
Yeah, so Dar es Salaam hapa Tanzania.
Bongo hapa hapa au nje?
So mama yake
Tamsa inawezekana.
mama amemuona. Na mama alipomuona akasema da, mwanangu yule mwanao. Mimi sijamuona bado kwa ya mimi sijamuona bado kwa Kukutana naye
Katia muhuri pale.
Mm.
kwa sababu ni mkubwa, akitokea nadhani ndo sasa atakuwa anafuata Latifa.
Mm.
Kwa sababu mama yake ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano mengine na kwenye mahusiano naye pia
Do.
Mm.
anajua yule ni mwanae.
Oho.
Mambo yale, kwa hiyo anaamini pia ni mwanae.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyo mama anaogopa kuniletea mimi mtoto, akikutana na mimi anaogopa ataenda kusema kwa baba yake, kana nimeenda kwa Diamond. Hapo ataulizwa mama mtu kwa Diamond ulifuata nini?
Mhm.
Kwa sasa mtoto yupo, kuna tafutiwa timing ya siku moja kumuona.
Mhm. Mm.
Abiba, lakini mama yangu ikamuona na
Huyo ni kutoa yule wa Mwanza sasa, si ndio?
Amethibitisha.
kutoa mwana.
Kwa sita
Kwa kuna wa Mwanza, kuna huyo ambao unasema mama kamuona, afu kuna
Yeah,
na kuna hao
wengine
alafu anakuja
wanne.
sasa.
Latifa. Sasa maana ikiwa hao wawili ni wa kweli, ikiwa wa kweli, na maana Tiffah atakuwa mtoto wa tatu.
Mm. Mm. Lakini mama ameshathibitisha kwamba mm.
Mama yuko hapo muona akasema mwanangu yule ni mwanangu. Na mama yangu adanganyi.
Okay.
Inaitwaje ile inaitwaje ile kwenye mpira ile? VAR inaitwaje?
VR.
VAR.
VAR nini?
VAR.
VR.
VAR yake mama idanganyi. Akikwambia huyu mwanao je, mwanao kama sio mwanao sio mwanao.
Na wamama siku zote wanakuwaga wakiona tunafahamu.
Oh yeah.
Mimi nataka nikurudishe kwenye ile issue ya
Kwani sorry a little bit. Kwani hapo hapo kwa mama ambapo umesema huwa idanganyi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.